Uhali gani? Karibu tena kwenye Kipyenga cha Mwisho. Tunakutana hapa kuondoa utata, na kwa sababu sisi ni watatuzi na watatuzi wetu unatokana na kwamba sisi ndo kipenga cha mwisho. Baada ya cha kwetu hakuna tena kingine. Najua mlikuwa mnasubiri kwa hamu kubwa sana. Nimepata simu nyingi zikinilalamikia mimi, nyingine wanamlalamikia Kazi, mmezidi sana ushabiki, mbona muonyeshi penati zetu tulizonyimwa na nini. Tutazionyesha. Kama kuna penati yoyote mtu alistahili kuipata, tutaisema hapa. Kama haikustahili, tutasema pia kustahili, hata kama alipewa. Sisi ndio shughuli yetu tunayofanya hapa. Lakini pia tunaangalia pale ambapo waamuzi wamefanya vizuri tofauti na watu walivyoona mwanzo na kuwalalamikia. Hapa nasema ni two way traffic. Yani tunaonesha vyote vyote vile ambavyo waamuzi wamepatia tofauti na maoni ya watu, lakini vile ambavyo pia waamuzi kwa bahati mbaya kama binadamu na wenyewe walikosea katika maamuzi yao, basi vyote tunakuja tunavitambulisha hapa. Bila shaka ulikuwa umenimisi kwenye kipenga cha mwisho, nimerejea mwenyewe. Hichi kipenga ni kwa ajili ya watu wa Arusha. Na hata viongozi wengi mara nyingi wanatoka Arusha. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na mwenzangu hapa Osman Kazi. Bwana vipi?
Niambie, tuko salama?
Safi kwema? Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, leta ripoti.
Bana, moja ya habari ambayo imenishtua kabla hatujaenda break kidogo. Habari iliyonishtua bana, naona timu zote za Zanzibar zinacheza michezo yao yote away, ili hali Zanzibar usalama upo. Kwa maana ni sababu ya kwanza ni usalama wa nchi, usalama upo. Sababu ya pili inakuwa ni viwanja, uwanja upo. Nikashtuka nikasema, oh, ulikuwa Zanzibar kule. Vipi?
Pasco, usione nimeshika hii simu hapa, nilikuwa na chat na mtu mmoja wa Zanzibar, tunaizungumzia jambo hili hili la kwamba kwa nini timu za Zanzibar zimeamua kwenda kucheza away.
Okay. Bwana nani kwanza huyo tujue?
Nyingi huyu nilikuwa na chat naye anaitwa Awadh.
Bwana Awali.
Bwana Awadh yeye ni mmoja wa wajumbe kwenye kamati mbalimbali za ZFF na ni mtu wangu wa karibu sana, lakini kabla sijamzungumzia Awadh, Zanzibar kaka, kuzuri sana.
Ah, okay. Okay. Ala.
Unajua mimi Zanzibar nimeenda sana sasa mimi nakwambia sana.
Mimi najuaga ni kuzuri, sikujuaga kama ni sana. Ukisema sawa na kwamba kuna kajambo hapo.
Unajua mimi nilikuwa sijawahi kusafiri na crew ya Azam TV kwenda Zanzibar.
Okay.
Nimeenda kwenye mashindano ya ngao ya Jamii.
Mechi ya Coastal Ngao ya Jamii.
Kaka, kufika na kufika, usinamjua Osman Kazi alivyo mtu wa watu.
Naam, naam.
Nikaanza kuwachangamkia watu, akatokea mwanadada mmoja kwa jina anaitwa Hami.
Ndio.
Nikamtania tu, alikuwa anaenda kupata lunch. Nikamwambia unaenda lunch, basi usisahau kuniletea. Wallahi Sheikh, nililetewa hotpot.
Ah, Zanzibar hiyo kawaida.
Nililetewa hotpot, nikaambia haya, karibu na we. Tatizo lililotokea kwenye hiyo hotpot ni moja tu, waliweka kwenye mchuzi ukaongezwa na maharage.
Ewa.
Mimi maharage sasa na vidonda vya tumbo, ikabidi nimpasie ndugu yangu gift kamera.
Ndo mtihani.
Sawa, nikamwambia ndugu yangu, hii riski sio yangu, hii ya kwako, maliza wewe.
Gift Titus. Sawa sawa. Dada.
Sasa turudi kwenye hii ya nani hii. Kinachoonekana swala ni uchumi. Sawa, uchumi kwa sababu hivi vilabu vya JKU na Zimamoto ambazo ndio zimewakilishwa Zanzibar kupata.
Wawakilishi wa Zanzibar hizo.
Unajua timu inapokuja Zanzibar unatakiwa uihudumie kila kitu. Ndio inaonekana kwamba mapato yanayopatikana mlangoni hayatoshelezi, inakuwa ni hasara kwa hizo timu.
Sawa, bila shaka tutatafuta kwenye vipindi vyetu mbalimbali, wanaweza kutupa uchanganuo zaidi, lakini kwa sasa tuko mapumziko mafupi. Tukirejea tunaanza sasa, tuna matukio 10 tumekuandalia kwa ajili yako, sawa sawa na idadi ya vidole vyako, kama Mwenyezi Mungu kakupa vyote 10. Kama vimeongezeka kimoja, basi tutapunguza kimoja, vibaki 10. Tarejea. Naam, tumerejea tena kwenye kipenga cha mwisho na sasa tunakwenda kutazama matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwenye Ngao ya Jamii. Tumechagua michezo mitatu ambayo kutokana na shughuli na shughuli pale mbalimbali zilizotokea kwenye michezo hiyo uweze kushuhudia. Tunajua kuna mengi unatamani kuyaona, hatujaacha chochote. Na kama tutakuwa tumeacha, basi unaweza ukatuandikia maoni kupitia Azam Sports 1 au kupitia Osman Kazi 1 au kupitia Pascal Kabombe, tutachukua alafu tutayafanyia kazi. Twende kwenye tukio letu la kwanza bwana Kazi.
Tunaanzia wapi?
Tuanzie Zanzibar au tuanzie wapi?
Tuanzie Dar es Salaam hapa hapa.
Tuanzie Dar.
Mechi ya Azam na Yanga.
Azam na Yanga.
Goli la Faisal Salum, Tanzania Finest siku hizi anaitwa, eh? Sio?
Zanzibar Finest. Sasa bwana, pale watu walikuwa na maoni mawili au maoni ya aina mbili tofauti.
Ndio.
Kuna ambao wanasema Sila alikuwa offside, wengine wanasema hapana, Fei ndo alikuwa offside. Kwa kuna offside mbili kwenye tukio moja, haijawahi kutokea duniani. Sasa inabidi
Tukio moja ikawa na offside mbili, sio?
na tukio lenyewe ndio hili hapa.
Na nikukumbushe tu kitu moja Pasco, unakumbuka kuna goli Sila alifunga akiwa kwenye offside position ile ilikuwa msimu uliopita.
Yeah, mechi ya ligi ya msimu uliopita.
Kwa hiyo sasa watu wameikariri ile, unaona kwamba huyu bwana huyu wanamwachiaga sana offside.
Kwamba bwana kila siku yuko offside.
Lakini kumbuka assistant referee namba 1 Frank Komba hapa.
Kwa tukio hili hapa kwanza offside ya Fei imekufa eh?
Hapa Faisal Salum hakuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Hakuwa kwenye offside. Sasa tunachotaka kuona, je, ewa hapa.
Ngoja ngoja tuangalie hapa. Hebu mrushie kwanza hii.
Ngoja mtaalamu wetu ataturudishia. Kwanza twende kwa Faisal.
Ehe.
Hapo akati pasi inatoka, Faisal ya offside.
Hapo siwezi nikasema chochote.
Yao kwa ali.
Tuangalie hii ya pili hii. Hii hapa.
Hii hapo hapo. Hii twende na hii kwa Faisal, si ndio?
Twende na hii hapa. Twende na hii. Wakati mpira unatoka, Faisal Salum hakuwa kabisa.
Faisal ya kuwa offside, kulikuwa kuna Yao, kuna Baka bado.
Wote walikuwa. Kwa hiyo tunao 3 last defenders kabla ya position ya Faisal Salum, au sivyo?
Ya Faisal. Kwa hiyo kwa Faisal huko kwamba ni goli hatuna shaka.
Kwa hiyo
Je, mtoa pasi?
hiyo hatuna shaka. Jibril Sila, hebu tuangalie Jibril Sila.
Ehe. Hebu tuendelee hapo mtaalamu wetu. Hapo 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 imeenda mbali sana. Labda kama tutasubiria replay ya pili hapo.
Ataanza yani hapa wakati mpira hapa, mimi niseme tu kitu kimoja.
Hapo ehe.
Ehe. Unasikia? Wakati mpira unatoka kwa Yenik, ikirudishwa hapa nyuma kidogo hapa, hii.
Atairudisha tena kidogo hapo. Ewa, hapo hapo.
Kitu cha kwanza kabisa Jibril Sila yuko kwenye nusu yake ya uwanja hapo hapo, ya safi kabisa.
Hapo hapo.
Jibril Sila yuko kwenye nusu yake ya uwanja
Na sio nusu yake tu. Unaona kuna kiatu kinaonekana kule.
kule ya kushoto kwake kule, au sio? Kuna kiatu chekundu kinaonekana pale, au sivyo?
Hata kisinge kuwepo kwanza sio offside.
Nachotaka kusema ni kitu kimoja, tufanye yule wa kule kushoto hayupo, hayupo.
Hayupo, bado sio offside.
Offside inatuambia hivi, kuwa kwenye nafasi ya kuotea na ukahukumiwa ni pale unaponufaika kwa kuwepo karibu na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili au mpira, na upo kwenye nusu ya wapinzani. Hapa yeye alikuwa Jibril Sila yupo kwenye nusu yake ya, kwa maana ya nusu ya Azam.
Upande ya kwao. Azam.
Kwa hiyo hapa hata kama yule asingekwepo kule, tusingemhukumu offside.
Yao asingekuwepo. Kabisa.
Hii ilitokea hata kwenye mashindano ya Kilonga na kwenye ile kipindi kilichopita nilichokirekodi pale, tulizungumzia hiyo kwamba mbele ya washambuliaji wawili hakuna mchezaji yote wa timu inayoshambuliwa zaidi ya goalkeeper, lakini wachezaji hawa wako kwenye nusu yao ya uwanja, huwezi kuwahukumu offside.
Okay. Ukiangalia hii picha Kazi, hata mstari wa katikati wenyewe haupo, lakini pasi ishatoka.
Hauonekani hapa. Yes, pasi ilishatoka kwa Yannick.
Kwa hiyo automatically haiwezi kuwa offside.
Yeah. Kwa hiyo hii goli hapana, mimi sina shaka nayo hata kidogo, ni goli zuri.
Ni goli halali.
Frank Komba alifanya kazi nzuri kabisa. Alikuwa na mechi nzuri, alitulia vizuri kwenye hii mechi. Of course ni mwamuzi experienced, au sivyo?
Senior.
Kwa hiyo hii ni kitu kidogo sana kwake.
Yeah. Sawa.
Sawa, tuangalie goli la nani?
Twende kwenye
La Prince Dube
Prince Dube.
Pumbelelo.
Watu wanasema naye alikuwa peke yake.
Alikuwa peke yake, sawa, ila hii hapa alikuwa peke yake, lakini alikuwa peke yake wakati gani?
Watu wanataka kumpa uimamu hivi hivi.
Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananibishia hii ni floor manager wetu Machota. Machota alikuwa ananiambia bwana,
Ana machota ila lazima akatae.
Hapo ukiangalia
Hapa yes. Ni wakati gani Pasco tunapoangalia mchezaji alikuwa ameotea
offside. Wakati mpira unatoka kwa mtu ambaye amempasia huyo.
mpira unapotoka kwa mtu ambaye yupo kwenye nusu ya Young Africans hapo, na ukiona
Kuna ule ameua na sijui ndio nani ule.
position ya assistant referee Mohamed Mkono, hii ilikuwa ni mechi yake ya pili kwenye nani hii, kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii.
Iko sawa sawa.
Position yake ilikuwa nzuri kabisa, assistant referee bora wa msimu uliopita, eh? So unajua eh? Kwa hakika kabisa Prince Dube hakuwa offside,
Hakuwa offside. Kwa na hili pia ni goli halali.
ilikuwa ni goli halali kabisa.
Mpaka hapo inakuwa 1-1.
Assistant referees walifanya kazi yao vizuri, na niseme tu hii mechi kwa ujumla hivi kwenye pea za waamuzi bora mwisho msimu, mechi hii huwa inahesabiwa,
Iko considered.
hivi considered, eh? Mimi nimeiona hii ilikuwa the best combination of referees ever officially kwenye eh?
So watashinda ligi haijaanza. Watashinda ligi haijaanza.
Hii si ndio tunanyanyua pazia ya ligi. Kwa hiyo ligi ishaanza hapa
It's okay. Yaani sisi tunavyoelewa au ambavyo watu wengi wanaelewa ni kwamba pea waamuzi inabidi ishindane na pea zingine.
ndio sawa. Si ngao ilikuwa na mechi tatu, washindane.
Inabidi watu wacheze ligi nzima kushindana ili upate pea ambayo ni the best.
Yani hii iwe considered kwenye nani hii iwe considered.
Kama ilivyo kadi.
Kadi zinahesabiwa au sivyo?
Zinaenda zinakwenda.
Yeah. Kwa mfano nani Ngoma mechi ya kwanza ya nani anaikosa, so mechi mbili, ni mechi moja Kwa sababu ni second, na tunayo hiyo tukio hapa, tunayo.
Sawa. Ya ligi anaikosa. Ni moja kwa sababu ile ni second yellow. Tutaenda nayo. Haya, tuende kwenye tukio letu lingine tena la tatu kwenye mchezo huo. Bado tuko hapo hapo nani? Azam Yanga.
Hapana, hapa sasa tunahama, tunaenda nani, tunaenda Simba Coast, mshindi wa tatu, nafasi ya mshindi wa tatu.
Simba Coastal Union mshindi wa tatu.
Ngao imetoa msimamo ule ule wa ligi eh?
Hii kuonyesha ligi ilikuwa halali. Penati kwa Mutale au sio penati? Kayoko anasema nyanyuka tuendelee.
Ramadhan Kayoko.
Karabaka bana kaitupa kwenye njia nzuri ile. Ana jicho zuri sana bwana mdogo. Bwana Mutale akaachana na mpira akadili na mtu.
Aha.
Mtu naye akaamua kudili naye, wakadiliana.
Unajua hapa kuna kamtego. Kuna kamtego fulani. Karabaka ameingia na mpira ndani ya penalty area, akatoa penetration nzuri. Baada ya kutoa penetration nzuri,
Skipa wa Coast anakwenda kwenye mpira,
yes, goalkeeper anaufuata,
alafu Mutale anakwenda kuingia kwenye njia ya skipa.
umesema skipper.
Kwa maana captain, sorry.
Okay, yes, captain, sawa sawa.
Mtumie captain kwenye mpira, tunatumia zaidi hivyo.
Yes.
Mutale akaachana na direction ya mpira akaenda kwenye
Akaamua
kudili na captain wa Coast.
kwa sababu alishaona kwamba captain anataka kumpita.
Ana advantage ya kupata mpira zaidi kuliko yeye.
Aha, ya, kwa sababu yeye alikuwa
Anatokea kushoto kule kwa captain na mpira uko kulia.
na captain alikuwa kulia, alikuwa anaingia kulia kwake.
Yaani mchezaji wa Coast yuko katikati ya mchezaji wa Simba na mpira. Kwa hiyo ili Mutale aupate inabidi ampite.
Hebu? Ya, sawa sawa. Yes, sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme kitu kimoja kwamba Mutale alitengeneza mazingira. Yes, kamblock, amemblock captain ambaye alikuwa anataka stretch mguu wake kwenda kucheza mpira.
Mimi nilichomkubali Mutale kwenye hii scenario,
Yes.
amekwenda intentional bila kuonesha hiyo intention. Yaani kama vile kateleza hivi.
Yeah.
Yani
Alifanya alichokifanya Aziz Ki kwenye mechi dhidi ya Simba round ya pili msimu uliopita, penalty ambayo ilisababishwa na Hussein, au sivyo?
Raundi ya pili naam. Hussein Kazi.
So Hapa kilichokosekana ni kitu kimoja, kwamba Mutale alishindwa kumzuia, alishindwa kuscreen ule mpira vizuri ili
Kwenye mwenye advantage yawe yeye
amlazimishe yeye angechukua advantage ya ule mpira. Sasa ili aweze kuscreen pale, alichotakiwa kufanya ni angeuelekea yeye ule mpira.
mpira.
Sasa hapa yeye amemzuia captain asiende kwenye mpira, but at the same time anamzuia captain asiweze kucheza huo mpira.
Okay. Ni tukio la Mutale na Karabaka. Ulikuwa unatoa maelezo vizuri.
Ipo hivi, unasikia? Mutale pale kwenye mpira, hebu ngoja ni vitendea kazi kwanza niviweke vizuri, sawa eh?
Vikae pembeni kwanza.
Pale Mutale alichokuwa anakifanya, alitakiwa au screen ule mpira.
Sawa.
Yeye alichoamua kufanya akamscreen captain, alafu auachie ule mpira upite, aweze kwenda.
Mtu upite
Sasa captain kwa sababu alikuwa kwenye njia anataka aufate mpira, akajikuta mkono wake wa kushoto unaenda kwenye bega kwa sababu ameshakosa balance kwa Mutale.
direction ya mpira, balance automatically, lazima utangulize mkono
Sawa. Kwa hiyo ukishatanguliza ule mkono unamsababisha yule ambaye umemwekea mkono aende chini.
aende chini.
Lakini tumesema hivi kwamba tunachoangalia ni nini kilichokuwa kusudio la captain, ilikuwa kwenda kucheza mpira au kucheza foul,
Ilikuwa ni mpira kwa sababu ule alikuwa pembeni yake kushoto.
au sivyo? Sasa kama alikuwa pembeni yake kushoto, yeye kajitengenezea yeye mazingira ya kuchezewa foul, na ndio maana pale Kayoko maamuzi aliyochukua alikuwa sahihi, ya.
Yalikuwa sahihi, ila mimi Mutale nimemkubali. Amna pale unaweza kushangaa vye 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 imefunikwa.
Utamkubali sana, mimi naona. Unasikia? Yes. Wala hakuna ni hakulalamika na yeah.
Hakulalamika kwa sababu naye pia anajua, kwa sababu ukiangalia lugha yake ya mwili
Katika wachezaji ambao Simba safari wamefanyikiwa kupata, Mutale yule mtu, Mutale na nani Ahwa, mpaka sasa hivi mimi ninavyoona siwazungumzii Yanga.
yumo eh? Vipi kwa ule nani wa bado wa.
Yanga hii wa bado
Okay.
wa
Tumeshaangalia matukio matatu mpaka sasa, lakini bado tuna mengine tena saba. Kwa usiondoke, mdogo mdogo limoja baada ya jingine. Kazi, niambie.
ligi inaenda kuanza eh? Tumeanza na pressure kubwa. Mechi ya Simba na Yanga ina matukio yake, lakini bado tutaenda kule.
Tutafika tu.
Tushapiga tatu.
Kiacho kitu hapa.
Haya, sasa hivi tunaenda tulete kitu gani? Kadi nyekundu ya Ngoma nadhani, sio?
Nadhani kwa kutokana na hili tukio la Mutale ile.
Yes, twende na kadi nyekundu ya Ngoma.
Twende na ngoma. Faulu ya kwanza kachukua yellow.
Dakika ya 79 aliingia mchezoni dakika ya 69.
Taratibu anaanza kuvaa viatu vya Putin.
Haku
Mdogo mdogo anachukua viatu vile vya Putin.
yes. Sasa hii nina neno la kumwambia Kayoko.
Okay.
Tukio hili hapa
Ili tukio hata mimi nililiona ili. Hebu mwambie kwanza neno afu na mimi nitasema kile ambacho nilikiona.
umeliona eh? Hii tukio halina tofauti yoyote na tukio la Mutale, halina tofauti yoyote.
La Mutale, yes.
Kwa nini? Hii ni yellow card ambayo kweli it was a promising attack, au sivyo? Coach walikuwa wanashambulia, but hii tukio hili hapa mimi hapana. Unasikia? Why hapana? Baraka
Baraka Yusuf Abeid.
Yusuf Abed, mmoja kati ya experienced players hapa.
Ya, sana sana.
Angalia anachokifanya, anaingia, amemscreen Ngoma, akaamua kuingia kwenye, yes, mkono wa kushoto wa nani?
Angalia mguu wake wa kushoto. Mguu wa kushoto.
Ni mguu wa kulia wa Mbaraka Yusuf.
Wa kulia ule.
Alafu alitanguliza mguu wa kulia, alafu akauleta mguu wa kushoto kwenye mguu wa nani, akauleta kwenye mguu wa kushoto wa Ngoma.
Mimi ninavyoona wa kushoto. Akauacha.
Sasa unapoleta huo mguu wa kushoto, maana yake unatengeneza mazingira ya kuchezewa foul kama alivyofanya nani?
Nilivyofanya Mutale.
Alivyofanya Mutale. Aliingia kwenye njia alafu akamscreen nani. That is exactly kilichotokea hapa.
Sasa unajua tofauti hapa ni nini? Tofauti ya Mutale na Mbaraka. Mbaraka ule mpira alikuwa unaumiliki yeye.
Alishaanza kuumiliki.
Akajitangulizia moja ile.
Yes.
Lakini hakukuwa na intention yoyote ya Ngoma kucheza foul.
Aha. Ya Ngoma kutaka kumchezea foul.
Yes, haikuwepo.
Now this is where tunapokuja. Bwana, naomba kamera inimulike.
Sasa swali linakuja hivi, unasikia kazi?
Naomba sasa hapa.
Swali linakuja hivi. Kwa hiyo sio faulu?
Yes. It is a foul. Lakini tuna foul za aina ngapi?
Pale wakati unasema unataka kumwambia Kayoko kitu, nikakwambia nina jambo. Jambo langu na mimi ndo liko hapo.
Unaanza nianze?
Sasa kwa sababu wewe mwamuzi, acha niliseme ili kama nakosea ulisahihishe.
Twende. Karibu.
Kwangu mimi bado ile inabaki kuwa foul kwa sababu mwenye advantage ni Mbaraka.
Sawa kabisa.
Lakini kwa kadi hapana. Kwa sababu dhamira haikuwepo.
Sasa Vasco, unataka mimi niseme nini tena hapa?
Sasa ndo unirekebishe.
Yes. Nimekuuliza tuna foul za aina ngapi? Tatu.
Okay, tatu.
Kuna foul inaitwa careless foul.
Reckless foul. Careless, tunaanza na careless, alafu kuna reckless na ile ya kutumia force.
Careless. Tunakuja na reckless, excessive force. Sawa. Careless foul ni ile foul inayotokana na wewe kukosa umakini. Sasa umakini katika tukio hili tutakuja kuangalia.
Sawa.
Reckless foul ni ile mimi nimekusudia kuvunja sheria, ile iliyopeleka Ngoma kuonyeshwa kadi ya njano kwamba alikusudia akamvuta kabisa yule mshambuliaji.
Sawa. Ndio. Mbaraka.
Ilikuwa Mbaraka ile tukio la kwanza pia, ile alikuwa mwingine.
Kwa Mbaraka yule alikuwa mwingine.
Sawa. Excessive force ni pale unapotumia
Nguvu kupita kawaida.
kwanza umekusudia kuvunja sheria alafu unatumia nguvu za ziada.
Nguvu.
Sawa. So hii kutokana na movement ya Fabrice Ngoma, ilikuwa yeye nia yake ilikuwa ni kwenda kucheza mpira.
Kwenye mpira, yes.
Alichokifanya Mbaraka Yusuf Abeid, alivyomuona kwenye side mirror Ngoma anakuja, yeye akaamua kuingia kwenye njia, huyu akakosa namna.
Kwenye njia. Break, hauwezi kufunga break ghafla tu. Pop.
Yes, au sio?
Haiwezekani. Yeah.
Mtu alikuwa na accelerate, unasikia hata kwenye physical fitness test tunaambiwa unapomaliza kusprint usisimame pale pale, nenda na yes mpaka yes inasimama.
Tembea tembea kidogo, kushusha ile beats ya moyo na nini, yeah.
Kwa hiyo alichokosea naweza nikasema nani hii Kayoko hakuangalia intention ya Mbaraka Yusuf, na hiyo mimi sitomlaumu sana Ramadhan Kayoko because kaka, ndio mechi ya kwanza ya kimashindano Kayoko amechezesha baada ya kutoka kwenye msimu uliopita.
Okay.
Hizi mechi za kwanza za kimashindano unazozichezesha kuna ka hangover bado tunakuaga nayo, unasikia bado mwili haujaanza kuchanganya.
Na bado huja kuchangamka changamka. Sawa, hapo hapo kwenye kuchanganya hapo tutarejea.
Ehe.
Tumemaliza manne.
Ni maneno yameshaisha.
Manne yameisha. Tunayo sita mengine. Sasa tupata maji kidogo alafu tutarejea.
Safi kabisa, safi kabisa.
Bana, mapumziko mafupi kidogo alafu tukija tuna matukio mengine sita ambayo tutachambua limoja baada ya jingine. Usiondoke. Tumerejea tena kwenye kipengele cha mwisho. Bila shaka umeshapata faida kubwa tu kwa hayo matukio kadha wa kadha. Najua una matukio yako unayasubiri. Tunayo, usio na wasiwasi. Au kazi hujajiandaa na yale matukio?
Sijui.
Zinaweza zikawepo, zinaweza zisiwepo.
Hapana, kuwepo lazima. Kuwepo lazima.
Una uhakika zipo eh?
Simu nimepokea nyingi sana, siwezi kuendelea kuzipokea simu za namna hiyo.
Bana, mimi nikwambie tu kitu moja. Nina ndugu yangu mmoja, rafiki yangu mmoja, security officer wa Young Africans, Mahundi.
Mahundi.
Kaka, nisubiri nayo majibu yako hapa.
Bana, twende kwenye tukio lingine sasa, ili itakuwa la kwetu la tano mara baada ya yale manne. Tuone ni nini haswa kilitokea. Tunakwenda kwenye lipi sasa?
Tumalizie nani Simba na Coast, nadhani kulikuwa na matukio matatu.
Simba Coast, tukio lingine. Wataalamu wetu sasa, hebu tupeni tukio linalofuata.
Sharif Bayona, tuletee, tuletee, tuletee.
Tuletee tukio lingine.
Tulishe, tuna njaa.
Twende tukio letu la tano. Tuna hamu hapa ya kumaliza kiu ya watazamaji wetu.
Hapana, hapa mbona tumeenda mapema huku jamaa, huku mapema sana.
Hii imeenda Simba Yanga.
Tuna hebu kwanza hii.
Twende tuna hiyo hiyo, tuone. Twende na hiyo.
Tuanze na hizi mara hii
Hii ni ipi? Sawa, twende nayo tu. Twende nayo.
bana, hii hapana, hii mimi nakuja nayo mwisho bana, hii sio sasa hivi, hizi bado hizi. Ngoja tuchukue dakika ya kwanza ya mchezo, nani back pass ya Djigui Diarra.
Djigui Diarra ile.
Back pass. Ngoja tuanze na hiyo.
Okay. Basi. Bana, tunaanza na ile ya Diarra ambayo wachezaji wa Simba walinyosha mikono kuuliza bana mwamuzi vipi, utaratibu ukoje, sheria na kanuni zake zikoje?
Vipi? Ewa, hii hapa.
Ehe.
Hii hapa. Sasa bwana. Sasa bwana. Hapa bwana.
Pengine mwamuzi msaidizi namba 1 kuona nani haswa ule mpira kau. Sababu angalia hiyo defending ya nazungumzia sasa kwa upande wa line. Sio tukio.
Achana na line Pasco. Ngoja nikusaidie kaka.
Okay. Okay.
Hiyo tukio ipo ndani ya goal area.
Goal area, yes.
Sawa? Kutoka hapa assistant referee alipo kwenda mpaka kwenye nguzo ya kwanza ya goli, umekosa kabisa, kuna yadi 22.
Mpaka katikati ya lango.
Sawa? Kuna yadi 21 kwa sababu ile upana wa goli ni yadi 8. Au sivyo? Kwa hiyo kama upana wa uwanja ni yadi 50, tunagawanya 25 kwa 25.
25 kama ni 70.
Sasa 25 ukichukua yadi 4 za upana wa goli wa nusu ya goli, unabakiwa na yadi 21. Au sivyo? Mimi sasa hivi nataka nianze kushindana na Ramadhan Mbaduke katika statistics. Lakini mimi nitaleta statistics za sheria.
Sawa.
Sawa? Yadi 21 at least. Referee unatakiwa kuwa yadi ngapi kutoka kwenye mpira?
Azidi 10 eh?
At least 10. Au sivyo? Wewe unataka mimi assistant referee ambaye niko yadi 21 mbali ndio nikusaidie hiyo?
Hapa. Ilikuwa mwamuzi wakati.
Hii ya risasi. Hii ya kwake. But ilikuwa dakika ya kwanza ya mchezo. Ilikuwa ndani ya no, dakika ya pili ya mchezo. Ilikuwa ndani
Ya kwanza. Dakika ya kwanza.
hivyo. Hebu bwana.
Mtaalamu wewe unaona? Dakika ya kwanza haijaisha.
Hapana, tukio limna yes, ndani ya dakika ya kwanza.
Pa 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 ndani ya dakika ya kwanza.
Ndani ya dakika ya kwanza ya mchezo. Au sivyo? Ndio tunarudi tena kwenye hangovers. Kwamba
Ndo tunaanza msimu.
hangover, msimu ndo ulianza kwa tukio hili hapa. Hii hapa, hii ilitakiwa kuhukumiwa faulu kwa sababu
Ndio. Ni back pass ile.
Max alimrudishia kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, kwa kukusudia Diarra, na Diarra akaudaka ule mpira, na ndio maana wachezaji wa Simba waliomba hiyo nani, waliomba free kick hapa.
Alimpasia Diarra kadaka.
Sasa hii haiwi nani, haiwi penalty.
Haiwi penalty, yes.
Kwa nini haiwi penalty? Tukio lolote la indirect free kick linalohukumiwa kwa indirect free kick ndani ya uwanja wa mpira, iwe ndani ya penalty area au nje ya penalty area, inabaki kuwa indirect free kick na sio direct free kick.
Ndio. Ama nje. Indirect.
Ingekuwa inahukumiwa kwa direct free kick inabadilika kuwa penalty, lakini Haikuwa hivyo.
Haikuhukumiwa. Itakuwa pale Yanga wajipange wote kwenye mstari, Simba wapige.
Wote pamoja na Djigui Diarra.
Au kama wataki waache, tusiwapangie. Kama wataki waache.
Lakini wanaozuia, wachezaji wanaozuia wote wanatakiwa wasimame juu ya mstari wa goli ambayo unaitwa goal line.
Kwenye goal line pale.
Sawa. Alafu Simba huo mpira wangeanzia wapi? Tunajua kwamba wanatakiwa wachezaji wa Yanga watajipangia juu ya mstari wa goli.
Two touch.
Wachezaji wa Simba mpira watauweka wapi kuanzisha huo mpira?
Sijaelewa kuanzisha kivi, maana si kwenye tukio lilipotokea au?
Hapana, kwa sababu defensive wall inatakiwa kuwa yadi 10, at least yadi 10 kutoka sehemu mpira unapopigwa.
Sawa.
Hapa huwezi ukapata yadi 10 kama watasimama juu ya mstari wa goli. Kwa hiyo sheria inatuambia this is the only incident ambayo yadi 10 haitopatikana sehemu nani hii na indirect free kick itakapopigwa. Kwa hiyo huo mpira utawekwa juu ya mstari wa goal area ambayo ni yadi 6. Lakini sasa sehemu gani? Pale ule mpira Max alipourudisha, exactly usawa wa pale mpira uliporudishwa, hata utarudishwa nyuma, utakuja kuwekwa juu ya mstari wa nani hii wa goal area.
Okay. Na unatakiwa uchezwe na watu wawili.
Ili goli lihesabike, huo mpira itabidi uwe umeguswa na watu wawili.
Akipiga moja kwa moja goal kick.
Akipiga moja kwa moja ukamgusa defender wa Yanga, inabaki kuwa goli.
Goli.
Ukaingia moja kwa moja na nyavu, inakuwa goal kick.
Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Yes,
Mtaalamu wetu, hebu rudie hilo tukio. Pale inapoanza tu alafu weka pause.
hapa
Sasa ikaenda mbali, labda kunielewa vizuri. Kulikuwa na viashiria vya offside watu wanasema.
exactly. Sasa
Hapo mbali sana.
hapa mbali, yeah, of course. Rudisha hapa kwa nani hii,
Arudishe tena. Hapana.
bado
Shomari bado yuko mbele pale. Rudisha tena. Bado rudisha tena. Shomari atakuwa offside pale pale mpira unapotoka.
tatizo ni Shomari haonekani, haonekani wakati mpira unapotoka, unaona.
Haonekani. Yaani Shomari mpaka hapo kwenye picha hayupo, yuko mbele tayari.
Kwa hiyo hapa kuihukumu hiyo ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Ni ngumu. Okay. Sawa, hilo lilikuwa ni tukio letu la tano na tumeona kwamba listahili kuwa ni indirect free kick kuelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga. Kwa bahati mbaya mwamuzi wakati ya kuliona vyema. Sasa tuende kwenye tukio la sita, tukio linalofuata. Mtaalamu wetu tupatie tukio linalofuata. Usije ukagusa yale mawili ya chini au mengine yote tupatie. Yale mawili ya chini yale yaache yale.
Kuna tukio moja la mechi ya Simba na Coast bado sijaletewa.
Litakuja, litakuja, litakuja.
Nalitamani sana hilo.
Ukiacha ile watu wanaohisi ni penalty penalty zile. Zile penalty penalty tunaziacha mwisho. Haya mengine yoyote atupe tu sisi twende.
Ngoja, kulikuwa na
Za penalty penalty tuziache. Yale mengine.
kadi nyekundu ya Ngoma, kulikuwa na penalty ya nani hii?
Kadi ya tayari
Penalty ya nani yule, jezi namba 7.
ya Azizi.
Jezi namba 7 wa Simba kwenye mechi dhidi ya Coastal Union.
Okay.
Yeah, alafu kuna tukio lingine moja.
Atatupatia tu. Sisi hayo ya hii ni ipi?
Hii pia bado sana hii.
Sio.
Hii jamani, hebu ni yes.
Hayo ndo yale mawili ya mwisho yale. Atatumalizia uhondo huyu bwana.
Haya yanatakiwa kuja mwisho haya.
Anataka kutumalizia uhondo.
Haya.
The rest tupatie. Ukiacha hilo na la Azizi, the rest tupe lolote ambalo liko tayari. Mtaalamu wetu kidogo unajua tena mitambo ya kisasa hii.
Yeah. Aha.
Okay.
Aha. Hii ni goli la Aziz Ki.
Aziz Ki ambalo mkono alihukumu kuwa offside.
Au sio? Hatimaye
Umemtafuta sana huyu bwana.
nimemtafuta, yani nimemzoom, leo nimempata Mohamed Mkono.
Na mimi naelewa sababu kwa nini hakuliona hii.
Lakini umeshaona eh? Angalia position yake.
Alikuwa shautea yeye kabla
Yeye ndo alikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea. Kwa akajiona amejikuta amebaki yeye na Azizi.
Hii exactly. Unaona? Sasa kilichopeleka hii tukio kutokea, Unajua kuna wakati tunatakiwa tuelewe. Kuna goli moja la nani lilikataliwa. Hii ilikuwa ni goli.
Hii ni goli.
Hii ilistahili kuwa goli.
Ilistahili kuwa goli.
Haina shaka hata kidogo kwamba hii ilistahili kuwa goli. Mkono unaoonekana hapa ambao umenyoka kweli, mkono wa Aziz Ki unaonekana umenyoka, but kwenye offside hatuhukumu mkono, au sio?
Ni wa Azizi. Lakini hauwezi kufunga na mkono. Kwa sababu huwezi kufunga na mkono.
Huwezi ukatumia mkono katika kufunga goli.
Yeah.
So hii ni kubali kabisa kwamba hii ilistahili kwa goli, lakini why Mohamed Mkono alihukumu offside? Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe position yake alishakuwa mbele, na hii ni jambo la kawaida mno.
Positioning, yes.
Hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya Mohamed Mkono as assistant referee kwa msimu huu.
Kwa msimu.
Watu wali, baada ya ligi kuisha, tunapumzika, tunaporudi, au sivyo, tunaanza mazoezi upya kama unavyofanya wao, pre-season inaanza na kadhalika, alafu hii inakuja kuwa mechi yako ya kwanza. Mechi ya Simba na Yanga kaka, ina mambo mengi mengi. Naweza nikasema kwamba ni bahati mbaya iliyotokea, lakini tukija kwenye goli la Pacome,
Ukaelewa. Na si kawaida yake. Pacome.
Pacome hakuwa offside.
Okay.
Pacome hakuwa offside kwenye ile goli.
Pacome yuko offside.
Pacome hakuwa offside.
Ila offside ilikuwepo.
Mimi nimesema Pacome hakuwa offside, sawa eh?
Ndio, hata mimi nakubali. Hata mimi nakubaliana.
Pacome jamani, director, hebu naomba, nataka Gamondi nisikilize, nisikilize Gamondi, ndugu yangu, rafiki yangu, nisikilize vizuri.
Uzungumze.
Pacome hakuwa offside, lakini offside hii hapa, aliyekuwa offside ni Prince Dube.
Yes.
Wakati Pacome anampa Prince Dube pass, au sio? Dube was already offside. My coach, my friend, Pacome was not offside in this scenario, but Dube was offside and he benefited. Coach, this is my dedication to you. Unajua nani, kitu kimoja ambacho mi napenda kuhusiana na nani Gamondi ni msikivu. Ukimwambia anakunani hii. Nilivyoona ile reaction nikasema bana, nitakuja kumsaidia. Watu wengi waliniuliza kazi ile goli la Pacome, nikamwambia tukutane kwenye kipenga. Hichi ndicho kipenga cha mwisho.
Ukweli wote tunakubaliana kwamba Pacome hakuwa offside, lakini aliyempatia pasi.
Mjadala huu hakuwa offside, hakuwa offside. Amenufaika kwa kumpa pasi Pacome.
Kwa hiyo bana ndo hivyo. Kwa hiyo si goli kwa sababu hiyo.
Yeah.
Pacome hahusiki hapo. Yaani Dube ndo kahusika.
Yes, Dube ndo alikuwa ameotea. Sawa.
Nadhani elimu sasa inaanza kueleweka Sasa kama mtu tunauelewe hapo kidogo mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Ah, of course, of course.
But matukio tunayo bado tunayo. Twende kwenye tukio lingine sasa.
Lipi sasa tunakuja na penalty ya Aziz Ki?
Penalty, twende tuone kama hivi.
Penalty ya Aziz Ki.
Penalty Azizi, tuangalie penalty Azizi. Sijui penalty Yanga, penalty Azizi, tuone hiyo.
Penalty eh?
Ngoja nijiridhishe.
Risasi.
Yakishasema goal kick, wacha sisi tujiridhishe na mengineyo.
Ehe. Pacome kaondoka, kamwekea Aziz Ki. Mbona kama penalty?
Ngoja. Engo hii sasa ndo nitaona vyema. Cap, let tackle, sliding.
Ah, hebu rudia kidogo hapo. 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 Ya bwana, hapa kuna kitu cha kutizama hapa. Hapa kuna kitu. Kuna kitu hapa cha kutizama. Penalty sio penalty.
Nikajitangulizia. Sema leo nikachelewa, ngoja tuone kwa hii engo ndo nzuri sasa.
Okay. Ehe.
Pap
Twende.
amewahi kutoa ule mguu wake wa kulia ule.
Kuna contact.
Ule mguu wa kulia angechelewa tu angeuvunjwa.
Kuna contact yoyote? Kuna contact yoyote hapa?
Ungevunjika kabisa kwa nguvu ambayo alikuja nayo ile kasi.
Nani huyu ukuta wa Yeriko, Shemalon alimgusa
Che Malone. Ni late tackle, yes, inaonekana kama mguu wa kulia wa Azizi.
hapo.
Sababu unajua wakati wanakutana na mpira huko mbele yao, kwa upati clear picture
Yes. Aha, hii hapa.
kwamba mpira mguu uliruka kwa kuguswa ama la.
Okay.
Lakini tuje faulu ipo.
Hii hapa faul ipo faul, lakini tunarudi tena.
Sasa ni indirect au ni
Sioni, hebu ngoja niangalie kwa mara ya mwisho, ngoja niangalie kwa mara ya mwisho hapa. Okay, hapana, this is a foul, lakini ilitakiwa, unajua kama angemgusa ungeona ule mguu ume nani umeyumba fulani.
Poteza direction.
Alichokifanya Aziz Ki amemruka, lakini kumruka haimaanishi kwamba sio foul.
Foul.
Aziz Ki alikuwa kwenye full control ya mpira, sawa, eh?
Yes.
Alikuwa kwenye full control ya mpira. Hata hapo unaona kajitangulizia, lakini anapoteza balance kutokana na
Hiyo late tackle ya nani?
yes, hapana, hapana. Hii ilistahili kuwa indirect free kick, sio penalty, kwa sababu jinsi alivyoenda ku challenge, sawa, it was a careless move, sawa. Hakuangalia kwamba akiukosa mpira mwenzake anaweza akapoteza ule mpira. Hii ilistahili kuwa
Unajua ukipata hii engo ya camera offside kuna burudani nyingine watu walikuwa hawajaiangalia ya Mzize.
ipi?
Sijui kama umeona, angalia Mzize anavyovutwa jezi kule, njoo hapa, unaenda wapi, njoo huku.
Kule nyuma, yes, exactly.
Kulikuwa kuna joke.
Wewe unaenda wapi huko? Sawa sawa. Kwa hiyo hii Pascal, this is a foul but not a penalty.
Okay.
Hii ilistahili kuhukumiwa kwa indirect free kick because sioni body contact hapa ya hawa watu wawili.
Indirect.
Unaona body contact,
Ya, kwa sababu umiliki ulikuwa kwa Azizi na akapotezewa uelekeo wake, angepatiwa indirect.
yes. Yeah.
Yeah.
Hakuna body contact. Hii ilitakiwa kuwa indirect free kick kutoka hapo.
Indirect.
Sawa. Wasiniulize kwamba bana si ilikuwa ndani ya penalty area. Ni sawa na foul ya indirect free kick. Narudia tena, foul ya indirect free kick ni ile ambayo hakuna mgusano kati ya hiyo challenge iliyoenda kutokea, lakini mtu amepoteza mwelekeo wake, yeye akiwa anamiliki mpira anadondoka chini, tuna hukumu kwa indirect free kick.
Ndio.
Sio penalty kick, inakuwa ni indirect free kick. Sawa bwana.
Sawa sawa. Bado tunazo clip hapa. Mtaalamu wetu atatuwekea. Kuna clip hapa moja na yenyewe pia ni katika zile ambazo zilikuwa na utata wa hapa na pale. Hii inakuwa ya mwisho ya 10 au katika zile 10 tulizoziandaa.
Hapana, hii ni ya tisa. Kuna clip moja bado mimi sijaipata. Hiyo ni clip ilikuwa kwenye mechi ya Simba na Coast.
Simba na Coast tukiacha ile ya Mutale no penalty.
Ehe.
Kuna nyingine
Kuna nyingine ambayo ni red card, alafu kuna tukio lingine moja lipo kwenye ile mechi.
Ngoma card, red card.
Hebu ngoja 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 ngoja.
Okay, kuna ile ambayo ulikuwa umeandika Dube no penalty. Kuna Dube no penalty kweli? Hebu tuchezee,
Aha, ya ilikuwa kwenye mechi ya Yanga na nani hii. Yes, sawa.
twende kwanza Dube no penalty.
Yeah, sawa sawa. Sawa sawa. Hii hapa hii.
Hii hapa, yes. Hii ndio ilikuwa bado haijacheza hii.
Yeah. Sawa. Aya, ilikuwa ya. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga tulikuwa na matukio 6.
Hii tulikuwa na matukio 6, yes.
Sawa sawa sawa, yeah. Hii hapa. Dabi. Dabi ni mchezo wa kawaida kawaida.
Sio.
Eh? Kuna matumizi ya
Ule mbona kaanguka hata mpira hujafika? Ngoja tuone.
hii hapa, okay. Ukiguswa, ukiguswa, ukiguswa kuna nani? Ukiguswa kuna kosa.
Inategemea na kuguswa kwenyewe, nguvu kiasi gani imetumika.
Kuguswa huko, au sivyo? Haya, unadhani hapa Dube alisukumwa
Hapana. Sioni hiyo nguvu inayotumika kumsukuma.
au eh? Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa, na hiyo tukio nalizungumza hapa na tutakuja nalo tena kwenye tukio la penalty ya nani hii ambayo Simba walikuwa wanaidai.
Okay.
Hii mikono, au sivyo, inatumika katatika mambo mengi sana, kwenye kutafuta speed, kwenye kutafuta balance, kwenye kutafuta nafasi.
Ndio. Yes.
Unasikia? Tunaweza tukafanya nini kuweza kuhukumu tukio?
Hebu mtaalamu tuweke hilo tukio ili tuweze kuliona vizuri. Kwa sababu hapo mikono inaonekana kwa namna ambavyo amemgusa.
Yes.
Lakini si ile force haionekani.
Unajua intention ilikuwa ni nini? Ulitaka kumsukuma, umemsukuma.
Umemsukuma.
Eh? Hebu tuangalie hapa, alimsukuma au alikuwa ameegesha mkono tu, anatafuta ile kwamba bana usinisogelee, usinisogelee, utatumia mkono, au sivyo?
Ni katika harakati zile za kukabana zile. Yeah. Sawa sawa.
So hii ni mojawapo ya hiyo scenario hapa. Dube kutokana na muda dakika 35 bila bila, anatengeneza mazingira ya kuonekana amesukumwa, lakini in reality Sasi was right, hajasukumwa, hakuna impact ya
Sasa tutaulizwa swali. Tukio lile la Aziz tusema ilibidi iwe indirect.
yes, hakuna hapa, hakuna, yani hakuna, kwa sababu ameomba nani hii, kama vile alivyoomba nani, alivyoomba Mtale, au sivyo?
Hili hamna kabisa eh? Mutale.
Yeye alijitengenezea mazingira yake, hajasukumwa. Na kumbuka this is a derby kati ya wapinzani wa nchi, au sivyo? Tukianza kuhukumu hivi vitu vidogo vidogo
Penalty zitakuwa nyingi sana.
vinakuwa vingi sana.
Sawa bana, hilo ni tukio letu la 9.
Twende la mwisho sasa
Sasa tuenda kwenye funga kazi yenyewe ambayo simu zimekuwa nyingi sana.
bwana. Nilikuwa nataka nifunge, sikiliza Pasco, nilikuwa nataka nifunge suti ili nisimame, lakini kumbe hapa hakuna kusimama ndugu yangu.
Na sio wote wanaolalamika penalti. Usisimame. Usisimame, usisimame. Unajua simu mimi nimepokea za aina mbili.
Yeah.
Moja, nimepokea simu za watu ambao wenyewe wamejiweka kwenye nafasi ya kina Osman Kazi.
Wanajua wakati hawajui,
Inawezekana wanajua.
wakati hawajui.
Unajua kuna kuotea. Swali kazi jibu ile unaweza kupata jibu ila kwenye kazi umeipataje lile jibu, watu wengi ndio wanakosea. Ila jibu kapata.
Yes.
Wakati mwingine wewe inatokea.
Okay.
Mmoja anasema haikuwa penalty kwa sababu, naanza na wale ambao wamekuwa waamuzi sasa.
Ehe.
Haikuwa penalty kwa sababu yule bwana uelekeo wake ulikuwa unaelekea upande wa magharibi, sio kwenye goli.
Ah.
Mimi nakupa walivyoniambia kwanza.
Okay.
Unaona, baada ya Kijiri kutuliza ile, ni Kijiri ule bila shaka, alikuwa na hautulizi kuelekea kwenye lango la Yanga.
Ehe. Yes, Kijiri. Allah.
Kwa hiyo alikuwa azuiliwi kwenda kufunga. Mmoja aliniambia hivyo.
Okay. Aha.
Mwingine akaniambia ule mpira ulipokuwa unatoka na beki wa Yanga alipokuwa anatoka, yeye timing yake ilikuwa kwenye mpira.
Aha.
Akarusha mguu akaukosa, yani hakuupatia vile unavyotaka. Unamwona Boka huyo, tumwangalie wote kama jamaa, unaona huyo akakosa.
Aha.
Kwa hakuwa na dhamira na Kijiri, alikuwa na dhamira na mpira.
Aha. Okay.
Nikamwambia bana, nyinyi jibu lenu lipo. Sasa kuna walionipigia wanataka penati yao, na wenyewe wanasema
Aha.
kama sio Boka kucheza vile, Kijiri alikuwa anaweza kufunga yeye au akampa mtu mwingine yoyote, lakini pia kuna jezi namba 10 alikuwa amesogea pale, angeweza kufunga.
Eh. Aha.
Kwa yule kitendo cha kuukosa ule mpira, mguu wake umemblock Kijiri.
Aha. Ala, umemblock Kijiri.
Sasa haya ni maoni yao, wewe ni mwamuzi, tuambie.
Sasa ndugu yangu aliniuliza, ilikuwa kwenye siku ya Fainali ya dabi. I mean fainali ya ngao.
Finali ya ngao.
Sawa?
Ni dabi hiyo hiyo.
Akaniuliza, Kazi, mbona watu wanazungumzia ile tukio wakati kuna tukio lingine kabla?
Kabla.
Tukio gani? Akanionyesha kwenye simu. Nikamwambia bwana, hebu nirushie. Unajua siku Simba na Yanga ilikuwa inachezwa, sisi tulikuwa kwenye majukumu Zanzibar kwa kina Hali. Hali bana, story yake sijamaliza, nitaimaliza. Unasikia?
Kama utapata muda, tuna dakika 3.
Akanieleza kwamba kuna hii tukio lilitokea. Nikamwambia basi nitaenda nitatulia, nita preview ya mechi vizuri, nitakuja nayo. Bana, sasa jibu ndo hili.
Tuanze hapo.
Tuanzie hapo ya.
Tupe tukio mtaalamu wetu. Kuna tukio hapo.
La Fred funga funga na mikono yake
Alichukua lift kujiongezea urefu.
kwa nani hii? Kwa Baka.
Ni kwa Baka ni kwa nani?
Baka huyo.
Yeah.
Sawa. Nitasema moja kwa moja. Hakuna impact ya huo mkono katika nani hii, kwa nani hii, kwa Baka, kwa sababu
Na kama ni mkono sasa ina maana mmoja kwa nataka kusema Lomalisa, mmoja kwa Boka, mmoja kwa Baka.
sawa, ule mkono cross ilikuwa inatoka upande wa Mohamed Hussein Shabalala.
Kwa Shabalala huku.
Sawa eh? Baka alikuwa anautizama huo mpira, nyuma yake yupo Kolban anatizama huo mpira na pamoja na Boka. Wote walikuwa wanatizama huo mpira. Sasa kadri mpira unavyokuja, defenders kazi yao ni kuhakikisha huu mpira tunaenda tunaucheza ili usimpate mpinzani.
Na ucheza, yes.
Sawa? Koblan alisha uscreen, alisha uona ule mpira unavyokuja, akajua mimi nikisimama sehemu hii huu mpira nitaucheza. Lakini mbele yake yupo nani? Yuko Baka ambaye haoni nyuma yake yupo nani. Yeye alikuwa anautizama mpira ulipokuwa unatoka. Kwa hiyo Baka anaanza kurudi kinyume nyume. Sasa Koblan akaona huyu mbona anataka anisababishie mimi nishindwe kucheza mpira. Anaweka mkono ku screen kwamba bana, nafasi hii nimeshaimiliki mimi, usitake kuja kuniondoa kwenye nafasi yangu.
Kumblock.
Sasa kuweka ule mkono sio kosa. Inasemekana kwamba yeye aliamua kumfanya ngazi. Editor wetu nani Zinga, Imazinga, naye nilibishana naye sana hiki kitu, nikamwambia kwamba anachokifanya Koblan ni anamzuia huyu mtu asimbugudhi katika eneo ambaye yeye tayari amemiliki na anayo hatimiliki ya kuwepo pale. Kwa hiyo tuangalie huu mkono ameutumiaje, amefanya ngazi.
Ali stretch kwa ajili ya kumuondoa.
Sasa naomba tuangalie hii tukio. Kama unaona Koblan Freddy angalia miguu yake, ameinama chini alafu ananyanyuka, ametumia miguu yake kwenda juu, hajatumia mabega, haukuwa juu ya bega, uko mgongoni kwa nani hii, unaona hiyo?
Na mkono haukuwa juu ya bega. Kwanza mkono haukuwa juu ya bega.
Kwa hiyo hii yenyewe hapana, hakuna foul hapa.
Tunaiweka pembeni. Hapa. Twende huko sasa kwa Kijiri na Boka.
Huku kwa Boka, I mean, kwa Boka na Kijiri, it is clear tuna foul za aina tatu: careless, reckless, using excessive force. Nia ya Boka ilikuwa nzuri kabisa kuucheza mpira.
Kwa sababu angalia hata macho yake bado yanaenda na mpira juu.
Hii hapa angalia, unaona anafuata, anataka kuucheza ule mpira.
Umeona huyo bado anaangalia mpira. Kijiri was there.
Bahati mbaya hakufanyikiwa kucheza yeye mpira, Kijiri ndio akawin ule mpira. Boka, mguu wa Boka ukasababisha Kijiri ashindwe kucheza huo mpira. Kwa hiyo kushindwa kucheza huo mpira, au sivyo?
Naam.
Maana yake ni kwamba amemnyima Boka amemnyima Kijiri kucheza ule mpira.
Kijiri ndio.
Penalty kick.
Ni penalty. No doubt.
Penalty. No doubt at all.
Kwa bana, tumekubaliana katika matukio ambayo yalistahili kuachwa yafanyike ni penalty, Simba alistahili kuipata, lakini Aziz Ki goli lake lilitakiwa kuhesabiwa. Hayo mengine ufafanuzi umeupata. Osman Kazi, nikushukuru sana.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri na leo nilikuwa nimevunja kabati, utafikiri naenda kwenye kikao cha management.
Kaka, nataka nikuulize
Siendi kwenye kikao cha management, ni mambo yangu tu siku hizi.
kipenga cha mwisho ya raundi ya nani msimu mpya
Msimu mpya huu. Lazima tuje kivipya vipya.
Pascal, lakini si unajua nani kipenga cha mwisho ina Oktoba miaka 10.
Karibia miaka 10. Oktoba tuna miaka 10. Tutakuja. Bana, shukrani sana kwa wote ambao wamehusika. Mimi ni Pascal Kabombe, uwe na wakati mwema.